Wa inna fil jasadi mudgha, eleweni na kutambua katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kulluhu, kipande hiki cha nyama kikitangamaa hiki kikawa ni kizuri, hakina tatizo, kiko salama, basi mwili wote utakuwa hauna tatizo, upo salama. Wa in fasadat, lakini kipande cha nyama hiki kiharibika, kipande cha nyama hiki kimechafuka, kipande cha nyama hiki kimeoza, basi fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utaharibika, utakuwa mwili huu hauna usalama. Ala wa hiya alqalb, asema eleweni na kutambua kipande cha nyama hicho ni moyo. Moyo ukiharibika, moyo ukaharibika, elewa kwamba mwili wako wote umeshachafuka. Min alamati aliman salamatul qalbi, miongoni mwa alama za mtu kuwa ni muumini ya iman, imani yake imetulia, ni mtu yeye kusalimika kwa moyo. Moyo uliosalimika ni ule moyo ambao umesalimika na ushirikina, umesalimika na mifundo na vinyongo. Muislamu anamwekea mfundo ndugu yake Muislamu, sababu ndogo tu. Na moyo ambao umesalimika ni ule ambao hauna ndani yake alhasad wala ain, hauna hasadi ndani yake wala kijicho. Ndugu akafanya mazuri, iga nawe nzuri, ufanye zuri zaidi yake. Unaumizwa na nini? Anna najata alabdi, mtu kuokolewa na adhabu siku ya Kiyama, murtabitatun bisalamati alqalbi, kuna mafungamano makubwa sana ya mtu kuwa na moyo uliosalimika, mwanadamu kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, yauma alqiyama, murtabitan bisalamati alqalbi.